Fungua kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili, nisome kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Petro wa kwanza ile sura ya pili, nasoma ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Tumefika wote? Petro wa pili sura ya 9, naomba Petro wa kwanza, samahani, sura ya pili mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 9. Wasomaji wa Biblia, watu wengi hawana Biblia eh? Eh? Wanafunzi wa Yesu, leo Jumapili kabisa. Basi hata daftari na kalamu la kuandikia. Hebu ngoja kwanza. Napenda wanafunzi waaminifu. Wangapi wana Biblia? Nyosha juu. Hata kama ipo kwenye simu. Kuna wengine wanasoma kwa njia ya simu. 1, 2, 3. Unaona laini hiyo karibu robo tatu wengi hawana Biblia. Huku. Bora angalau huku. Tujitahidi tuje na Biblia tunapokuja kwenye ibada. Amina watumishi wa Mungu. Amina wateule wa Bwana. Basi nitakwenda kusoma hivi Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Maandiko anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, tunaona mtume Petro kwa anazungumza akisema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tunaposema kwa habari ya uzao mteule wa Bwana, tunamaanisha sisi watu wa Mungu ambao tumezaliwa katika uzao wa Mungu. Sema amen. Maana yake wewe ambaye uko mahali hapa, wewe ambaye umeokoka, elewa kwamba wewe ni uzao mteule wa Bwana. Sema amen. Watu wengi hapa tumezaliwa kwenye familia zetu. Sisi tumezaliwa kutokana na maukoo yetu mbalimbali. Lakini baada ya kuokoka na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tunabadilishwa, tunakuwa ni wazao wateule wa Bwana. Haleluya, wateule wa Bwana. Maana yake Kristo Yesu ametukomboa kwa damu yake na ametufanya kuwa watoto wake. Maana yake sisi ni wazao wateule wa nani? Wa Bwana. Na anamalizia anasema hivi, bali ninyi, anasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, tena ukuhani wa kifalme. Maana yake sisi tunaposema ukuhani, maana yake ni watumishi wa kifalme wa ufalme wa Mungu, taifa lake takatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo licha ya kwamba sisi ni uzao mteule wa Bwana, bado ni watumishi wa Mungu, lakini pia ni taifa takatifu la Bwana, tena watu wa milki ya Mungu. Anamalizia anasema mpate kuzitangaza fadhili zake. Kanisa, amina. Hebu na useme mimi ni mteule wa Bwana. Hebu sema tena, mimi ni uzao mteule wa Bwana. Ukisoma katika maandiko mengine kwenye lile Agano la Kale pengine na kwenye Agano Jipya, Biblia imesema kwa habari ya watu mbalimbali. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 14 mstari wa 4 tunaona kwa habari ya Samsoni ambaye huyu alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Zamani zile Mungu alikuwa anatumia namna mbalimbali ya kuweza kulikomboa taifa la Israeli, kipindi ambacho palikuwa hakuna mtu maalum. Mungu alikuwa anachagua baadhi ya familia, anaweka utaratibu wa kupata uzao, kupitia uzao huu uweze kulisaidia taifa lipambane na maadui zake. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 4, naomba mmoja anisaidie kusoma, msomaji wangu wa Biblia. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 4, niende nikazungumze pale kwa habari ya Samson. Waamuzi 14:4, wasomaji wa Biblia, chap chap. 14:4, Agano la Kale.
Nasoma.
Amen.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa cha Wafilisti. Basi wakati wa ule Ufilisti.
Mstari wa mmoja tu. Hebu naomba urudie mstari wa 4, 14:4. Rudia kwa mmoja pekee yake.
Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana.
Amen. Lakini baba yake na mama yake hawakujua jambo hili ni la Bwana.
Maana yake ule mpango ambao Mungu alikuwa ameuandaa wa Samson kuzaliwa, wazazi wake walikuwa hawajajua kwamba Bwana alikuwa amemwandaa Samson kuja kuwa mkombozi wa taifa la Israeli kwa wakati huo, kwa nyakati hizo, kwa sababu wakati huo Wafilisti walikuwa na watawala wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona Mungu akaweka utaratibu kwa wazazi wa Samson, ambapo tunaona yule mama alikuwa tasa. Siku moja akaja malaika akamwambia juu ya habari ya mtoto atakayezaliwa kupitia tumbo lake, akasema kwamba atazaliwa mtoto mwanamume, na huyo mtoto wembe usipite kichwani mwake, lakini pia divai wala kilevi chochote asinywe, au yule mama asinywe, kwa maana atazaliwa, anasema kwamba ni yule anaitwa Nadhim. Maana yake Samsoni alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, amina, wateule wa Bwana. Kwa hiyo Mungu alimchagua kama kusudi ya kwamba aweze kuleta ukombozi kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo Biblia ilikuwa inazungumza kwa namna mbalimbali kupitia eneo hilo. Lakini pia tukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 6b. Mathayo 1:6b. Mathayo 1:6b sura ile ya kwanza, Mathayo 1:6b. Kuna 6a alafu kuna 6b. B inaanzia pale kwenye neno Daudi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nasoma.
Ndio.
Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria.
Tunaona kwamba Daudi akamzaa Suleiman kupitia mke wa Uria. Haleluya, wateule wa Bwana, haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba Daudi anajizalia mtoto ambaye atakuja kurithi kiti chake cha ufalme. Tunaona Uria alikuwepo ni yule mke wa Uria alikuwa ni mke wa mtu, si ndio? Kanisa, amina. Lakini Mungu akaweka utaratibu wa namna hiyo. Wengi tunafahamu habari ya Daudi. Kwa hiyo akaja akazaliwa Suleiman, baadaye akaja kuwa mfalme mkubwa sana, ndio alikuja kumjengea Bwana lile hekalu kubwa pale Jerusalem. Kanisa, amina. Kwa hiyo Mungu huwa anaweka utaratibu wake kwa ajili ya kusudi maalum. Sema amen. Kwa hiyo wewe ni uzao mteule wa Bwana. Amen. Na Bwana amekuweka hapa duniani kwa makusudi. Sema kwa makusudi. Mungu anapokuwa amekuleta hapa, amekuleta kwa lengo maalum, wala si kwa bahati mbaya. Amekuweka hapa kwa makusudi moja, tutaiangalia pale baadaye. Na amekuweka hapa kwa makusudi ya kwamba licha ya kumtumikia yeye pia ufanyike daraja la ukombozi la kuleta watu wengine kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, amina. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka mstari wa 17, lile andiko tutasoma, tunaona juu ya habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji naye alizaliwa kwa namna ya ajabu ajabu. Amen, amen, amina, amina, amina. Tunaona Elizabeth na baba yake ambaye alikuwa mama yake na Yohana Mbatizaji pamoja na mume wake. Huyu mama alikuwa tasa kwa muda mrefu. Pia malaika akaenda akamwambia kwamba atazaliwa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yohana. Huyu atawabatiza watu kwa toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona baadaye akaja akazaliwa Yohana Mbatizaji, akahubiri injili ya watu wamgeukie Kristo. Na Biblia inasema kwamba yeye aliletwa kwa ajili ya kutengeneza njia, akiandaa marejeo au kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kila jambo Mungu analolipanga katika maisha yetu huwa lina makusudi. Amen. Wewe hapo ulipo, Mungu amekuweka una makusudi. Yaani Mungu ana makusudi na wewe. Makusudi yake ni kwamba aweze kukutumia kama chombo kiteule cha Bwana ambacho kitatumika kama njia ya kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Sema amen. Mimi nakumbuka nilipokuwa na miezi 9 kwenye tumbo la mama kabla sijazaliwa. Nilipokuwa na umri wa miezi mingapi? Sio miezi 9 eh? Yes. Kabla sijazaliwa. Miezi 9 kabla sijazaliwa, zimebaki siku chache nizaliwe. Yule mama akapata poteza fahamu, akapata mshtuko, haijulikani inatokana na nini, akapelekwa ICU.
Siku 3.